Yes, bwana, hii ni Movich TV, usisahau kusubscribe kule YouTube. Sasa nakupa madini zile fakti tano, nikudokeze kidogo nini ambacho tumekiona katika mechi hapa Yanga vs Marumo Gallants kutoka kule South Africa, hatua ya nusu fainali, mkondo wa kwanza, mechi ya kwanza ikimalizika kwa Yanga kuondoka kifua mbele kwa magoli mawili, goli la Stefan Kiazizi, mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa, lakini Bernard Mtukutu Morrison mzee wa kuwakela, jamani jamani, imerudi nyumbani. Yes, Yanga anaondoka kifua mbele. Sasa lazima tuzungumze kimbinu na namna ambavyo mchezo ulikuwepo, lakini cha kwanza tuanze na fakti ya kwanza. Fakti ya kwanza ni approach ya mwalimu, jinsi ya kuwakabili Marumo Gallants. Kipindi cha kwanza Yanga walicheza katika ubora mkubwa wa kujihami, ndio maana umeona hata kikosi ambacho kimeanza, wengi ambao wameanza pale nyuma walikuwa wanakaba, lakini Aucho na Bangala walikuwa wanacheza eneo la nyuma zaidi kuwalinda Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca, huku alicheza upande wa kushoto alicheza Jobu vizuri, umeona alikuwa ashambulii sana, lakini Kibwana ni beki ambaye mara nyingi anapokuwepo yeye basi ujue hawawezi kwenda mbele, kuvuka ule mstari wa katikati kwenda mbele, mara nyingi anakuwa huku nyuma. Kwa hiyo hatua nusu fainali ni hatua kubwa sana, na muelewa sana Profesa Nabi kwa nini alianza na aina mabeki kama hao ambao walikuwa wanaweza kujilinda zaidi, kuangalia Marumo Gallants watakuja na maswali gani, lakini kilichosaidia kipindi cha kwanza ni pale Marumo walivyokuwa wanacheza nao walikuwa wanaingia kwa kujihami. Kwa hiyo walikuwa na block nafasi zile. Sasa lazima nikwambie Marumo Gallants kutoka South Africa ni watu ambao wanacheza basic za mpira. Hawakabi man to man marking. Wanachokifanya ni kukaba zile nafasi space. Ndio maana umeona kuna muda Stefan Kiazizi alikuwa na mipira lakini hapati usaidizi wa namba 8 yake ambaye anakuja mbele. Kwa hiyo mara nyingi akipata mpira akiangalia kushoto na kulia njia zimeblokiwa. Kwa hata akifanya maamuzi ya kutoa pasi nyingi zilikuwa Marumo Gallants wananusa zile hatari na kublock ile mipira na kuchukua na kwenda kushambulia. Kwa hiyo nini ambacho kilikuwa kinahitajika kufanyika? Naamini Profesa Nabi angeanza na Mudathir Yahya. Kwa nini Mudathir Yahya? Moja, Mudathir Yahya ni mzuri kwenye ukabaji lakini yuko sharp kwenye maamuzi ya kwenda mbele. Lakini Mudathir Yahya anapenda kucheza aina ya football ambayo akienda na mtu anakuwa karibu. Kwa mfano Stefan Gezi anavyokuwa na mpira anahitaji msaidizi. Mudathir Yahya tunaona anasogea pale mbele na kupata mpira na kurahisisha ile kazi. Lakini ni mchezaji ambaye anaweza kutoa zile assist na kuangalia mipira ile ya haraka zaidi, long ball kwenda mbele. Umeona kuingia kwake kipindi cha pili Yanga walikuwa sharp zaidi, anapopata mpira anga kushoto na kulia, kufumba na kufumboa, Mudathir pasi moja ya pili yuko mbele. Umeona hata zile nafasi ambazo alikuwa amezitengeneza haikuwa tu bahati kwa Fiston Kalala Mayele, ilikuwa piga mwamba ule, lakini hata nafasi nyingine ambazo alikuwa anaziweka kwa Clement, nafasi ambazo alikuwa anaziweka upande wa Bernard Morrison haikuwa bahati. Lakini kama kiungo huyo angeanza basi ungekuwa na aina nzuri zaidi ya kutengeneza mashambulizi ile build up. Sasa kipindi cha pili kilipoanza, nakupa fact ya pili sasa. Tukitoka katika muundo, nini ambacho Yanga walikuwa bora na waliwini katika hii mechi, walichofanikiwa kuwini katika hii mechi, cha kwanza ni kuwa sharp katika eneo la ushambuliaji wa viungo wa kule juu winga. Na maana viungo pale katikati kuwa sharp, lakini hata zile winga ambazo ziliingia kuwa sharp. Umeona goli la kwanza Tuisila Kisinda amekimbia zaidi kuingia kati kurudisha mpira, lakini Stefan Kiazizi ndio sehemu ambayo namba 10 yote bora anakuwepo pale kusubiria mipira ambayo itatoka upande wa kushoto au kulia na kuweza kufanya maamuzi ya kufunga. Credit sana kwake kwa Tuisila Kisinda, lakini umeona kina Clement walivyoingia, wakina Bernard Morrison kukimbia mbele na kupush team tutoke huku mbele twende tuwalazimishe hawa jamaa Marumo Gallants kwenda kuwafunga. Kwa hiyo credit kubwa sana kwa aina ya wachezaji ambao waliingia kipindi cha pili kuwalazimisha Marumo Gallants kuachia zile space kati yao ya mabeki na golikipa wao hapa katikati, ile mianya ya kuweza kupenyeza mipira. Lakini angalia goli la pili ambalo limeweza kufungwa na Bernard Morrison, uchap wa Fiston Kalala Mayele kutoka mbele, spidi kwa namna ambavyo alikuwa anakimbia, lakini Watu walikuwa wanasema Fiston Kalala Mayele labda ni mchoyo, lakini ilikuwa tofauti, alitusurprise sana. Umeona assist ya Bernard Morrison, lakini eneo ambalo Bernard Morrison alikuwepo tumpe credit kwa sababu alikuwa anakimbia na ile move ya goli. Akati Mayele anakimbia, mimi nilikuwa namwangalia nani ambaye atakimbia kumsaidia, nikamwona Bernard Morrison akaa chap kwanza kukimbia akisubiria ule mpira ambao Fiston Kalala ameweza kuutoa. Kwa hiyo credit sana kwake. Ungekuwa ni winga mwingine ange relax kwamba tuone okay Fiston anaenda kufunga, lakini aliweza kukimbia na kupata mpira na kwenda kufunga. Anapa Yanga advantage ya magoli mawili. Fact ya tatu, aina ya mabeki ambao waliweza kucheza Jobu hapa katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka Ibrahim Bacca, beki ambaye ana maswali mengi ambayo Mamadou Doumbia ataweza kujiuliza namna kumvua ile namba pale, lakini na huku kushoto kuingia kwa Joyce Lomalisa, umeona aina ya namna ambavyo Lomalisa alivyokuwa anacheza kutoka mbele kwenda kutoka nyuma kwenda mbele, cross alizokuwa anazipiga, kushambulia, kuamsha timu. Timu ilianza kubadilika kucheza kwenda juu kwa sababu ya kiungo ambaye aliweza kuingia Mudathir Yahya, lakini tuache kwa kiungo twende kwa beki namba 3 Lomalisa alianza kutoka nyuma huku kukimbia kupush timu kwenda mbele. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanasogeza timu mbele, kwa hiyo mabeki wamecheza vizuri zaidi. Twende na fact namba 4. Fact namba 4, kwangu mimi naenda na Khalid Aucho. Khalid Aucho amekuwa bora kwelikweli ese. Huyu jamaa ni man to man, mtu ambaye anaweza kukaba box to box midfield, man to man marking, ukitaka kumweka katika zone marking zote anaenda kuzifanya vizuri. Khalid Aucho lazima tumpe maua yake, amekuwa mchezaji mzuri sana na block na nafasi pale katikati. Lakini tuache na hapo. Fact ya tano, twende kwa Profesa Nabi. Amekuwa na mchango mzuri sana kuzicheza hizi mechi hususan katika hii hatua ya kutoana, hatua ya mtoano. Ameweza kupanga kikosi chake vizuri zaidi. Kati.